Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Watukufu watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, karibuni sana katika siku ya leo katika video mpya ambayo nataka nizungumzie kuhusu Pasaka. Pasaka wanayotufundisha ndugu zetu wa Kristo, ikiwa na maana ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, yani Nabii Isa bin Mariam alayhi salam. Ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa nakujia moja kwa moja kutoka sehemu za Mukurweini katika kaunti ya Nyeri ndani ya nchi ya Kenya. Ndugu zetu leo wanasherehekea kufufuka kwa Bwana Yesu ambaye wanaitakidi kwamba ni Mungu wao, ambaye pia wanaamini kwamba juzi siku ya Ijumaa alifariki baada ya kupata mateso mengi mikononi mwa viumbe vyake aliowaumba. Na jambo hili kwetu sisi Waislamu siwezi kusema kwamba ni kichekesho, lakini ni msiba ugongao moyo, kwa kuwa hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kwanza akaangukia mikononi mwa watu wabaya au wema au kiumbe chochote alichokiwezesha kikawa na uwezo juu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo, na yeye ndiye uwezo mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutulinda. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutulisha, kutuvisha, kila kitu. Mwenyezi Mungu tunasema yeye ni ala kulli shay'in qadir, kwamba yeye katika juu ya kila kitu ana nguvu na uwezo. Basi ndugu zangu, kwanza hatukuweza kuja kwenu moja kwa moja siku ya Ijumaa kutokana na hitilafu za kimitambo, lakini tajaribu clip ambayo tuliweza kuirekodi katika siku ya Ijumaa tuweze kukuletea baada ya hii, ama itakuwa katika hii tu. Kwa hivyo usiende mbali, tegea mpaka mwisho uweze kuangalia vipi mambo yalivyokuwa. Leo nataka niwaambie kwamba Pasaka ya Wakristo wanayosherehekea hasa leo siku ya Jumapili ni feki, yani ni uongo. Kwa nini nasema hivi? Hawa ndugu zetu wa Kristo katika kitabu chao ambacho niko nacho mkononi wanatufundisha ama wametuandikia hapa kwamba Nabii Isa kwa mujibu wa Biblia alikuwa ametabiri kwamba atauawa, atazikwa, atakwenda kaburini siku tatu mchana na usiku. Maneno hayo yanapatikana katika kitabu cha Mathayo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 28, na nitaweza kukusomea maneno hayo mpenzi mtazamaji katika Mathayo 12 20 38. Maandiko yanasema hivi, 12:38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adam atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Sasa hapa ndugu zetu wanaamini kwamba Yesu alikuwa ameshatabiri kwamba atauawa na atakuwa katika moyo wa nchi ambao wanaamini wao ni kaburini siku tatu mchana na usiku, 3 days and 3 nights, michana mitatu na usiku wa giza mara tatu. Sasa ndugu zetu siku ya Friday wakaita kwamba ni Ijumaa njema. Ijumaa njema wanasema ni njema kwa kuwa siku hiyo alifariki mkombozi wao kwa ajili ya kukombolewa kwa ulimwengu. Na leo siku ya Jumapili Wako ama wamo makanisani wakisherehekea kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Maneno haya ambayo tumeweza kuyasoma katika kitabu cha Mathayo 12:38 anasema kwamba atakaa katika moyo wa nchi kama vile anavyoitakidi kwamba ni kaburini michana mitatu na masiku matatu. Tukihesabu kuanzia siku ya Ijumaa jioni ambayo tunaambiwa katika maandiko kuna mtu mmoja ambaye alikuja akaomba mwili, yule bwana Arimathea akaja akaomba mwili wa Bwana Yesu ili akauzike. Sasa pale katika moyo huo wa nchi ambao anasema ni kaburini, alikaa siku ngapi kwa mujibu wa maandiko? Itakuwaje leo wanasherehekea kufufuka kwa Bwana Yesu ambaye juzi alifariki kwa imani yao akazikwa, na maandiko yanasema ni siku tatu michana mitatu na masiku matatu. Tukihesabu, mpenzi mtazamaji, utaweza kuona kwamba huu ni uongo. Na tukihesabu kwa michana kwanza, mchana aliokaa kaburini kwa imani yao hawa ndugu zetu ni jana peke yake, ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Leo Jumapili ameondoka kwa mujibu wa kitabu cha Yohana. Ukisoma Yohana 20:1 utaweza kuona maneno haya. Yohana 20 mstari wa kwanza inasema hivi, Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma, yani Sunday, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kungali giza bado. Alfajiri kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Kwa hivyo siku ya Sunday ambayo ni the first day of the week, siku ya kwanza ya juma, alfajiri kungali giza bado, hayupo kaburini. Kwa hivyo mchana wa pili ambao tumekwisha kuona, mchana wa kwanza ni Saturday jana, ambao tunaambiwa michana mitatu. Mchana wa kwanza ulikuwa ni jana, na leo tuko mchana sasa hivi kumepambazuka, huyu bwana hayupo kaburini. Wakristo wanasherehekea kwamba ameshaondoka kaburini. Kwa hivyo na mchana wa tatu kimaandiko kulingana na Mathayo 12:38 ni kesho siku ya Jumatatu, ambao ndo mchana wa tatu, 3 days and 3 nights. Kwa hivyo the third day ni kesho, lakini huyu bwana leo ameshaondoka kwa mchana mmoja peke yake. Lakini masiku matatu, 3 nights, usiku wa kwanza ulikuwa ni wa Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi. Lakini mchana wa pili na usiku wa pili nao ulikuwa ni wa jana usiku Jumamosi kuamkia leo Jumapili, ambao pia haukukamilika kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 20:1 kwamba alfajiri kungali giza bado, huyu bwana tunaambiwa ameshafufuka. Kwa hivyo kakaa masiku mawili ama usiku mmoja, usiku wa pili haukukamilika kwa kuwa bwana ameshafufuka kulingana na vile tunavyoambiwa. Mpenzi mtazamaji, sisi Waislamu hatuwezi kuamini imani kama hii ambayo ni yenye kukanganya. Alafu kwanza tunaambiwa kwamba huyu aliyefariki ni Mungu mwenyewe. Mungu hafi. Tunaambiwa katika Uislamu, inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yupo hai, ni wa milele. Alhayyul Qayyum, Mwenyezi Mungu ni wa milele na yeye ndiye mwenye kusimamia kila jambo. Kwa hivyo ndugu zangu, maneno haya ni ya uongo, na Biblia pia inakubali kwamba maneno haya ni ya uongo kabisa, ya kusema kwamba Nabii Isa alikufa na kufufuka. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo utakuja kuona kwamba hapa kuna uongo mkubwa sana ambao uliweza kupita, na mpaka leo imani hii ya uongo bado inaendelea kuhubiriwa. Na kama kuna mtu ana hoja zaidi, mimi nimesoma maandiko kama yalivyoandikwa. Kama una hoja zaidi, nipigie simu katika nambari zangu ambazo utaweza kuzipata hapo, na tutajadiliana kwa njia nzuri kabisa, iwapo unaweza kunielezea inakuwa kuwaje. Mtu asije akakwambia kwamba majira nchi sijui ya Israeli haiendani masaa na Kenya. Hapa ni hapa tu majira hapa Israeli, ukienda wapi na wapi masaa tunakwenda pamoja vizuri sana. Sio kama Marekani, tukiwa mchana huku kwao ni usiku, ama wakiwa usiku kwetu ni inakuwa tunapishana. Hapana. Mathayo 28 mstari wake ni kuanzia 27. Tuanze 27 kwanza. Mathayo 27:62 inasema hivi: hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu. Wasije wanafunzi wake akamuiba na kuambia watu kwamba amefufuka katika wafu. Kwa hivyo kulikuwa na ulinzi mkali pale tunapoambiwa pale kaburini. Maandiko yanaendelea kusema katika mstari wa 64. Basi tuendelee hapo chini. Na udanganyifu wa mwisho, narudia katika mstari wa 64. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Kwa hivyo hapa kulikuwa na udanganyifu mkubwa sana. La kwanza ni kusema kwamba Nabii Isa kafa, na uongo wa pili ni kusema kwamba kafufuka. Basi maandiko yanaendelea kusema katika 65, Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kutilia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Kwa hivyo hapa tunaona kuna uongo mkubwa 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 sana. Uongo wa kwanza umekwisha kupindukia hata ule wa pili umepindukia ule uongo wa kwanza. Haya ni maneno ambayo ni yana mgongano tena mkubwa sana kimaandiko, na kulingana na mambo ya imani ni mambo sensitive sana, ni mambo nyeti sana. Hutaki kuchezea pata potea na maisha yako katika masala ya imani. Kuamini imani ya uongo ni hatari kubwa sana, na inatakiwa ndugu mpenzi mtazamaji uweze kujiepusha nao na maneno kama hayo ya uongo. Kwa hivyo jaribu kuchunguza chunguza maandiko kulingana na Qur'ani, kama utakavyokuja kuona katika video hii ni kwamba Mwenyezi Mungu anakanusha imani hii ya kumua Nabii Isa kwa kuwa hakuna maana yoyote ya mtu kumfia mtu mwingine dhambi zake. Tumekwisha kuongelea mambo haya katika video ambazo tulirekodi hapo mwanzo kuhusiana na msalaba, na inshallah katika kipindi kijacho pia tutazungumzia mambo haya ya Pasaka kwa kirefu. Lakini mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tegea tegea hapo, inshallah utakuja kujionea mambo mengi mazuri tena yenye kukufungua na kukuzindua katika ulimwengu huu na katika mambo ya kiakhera, na ndo mambo ya imani. Usiende mbali, tegea tegea. Na kama bado huja subscribe, na kukumbusha tena ni free of charge. Bonyeza pale subscribe, gonga alama ya kengele, unapata notification. Ikiwekwa tu video mpya unapata notification. Usiende mbali, ubarikiwe sana. Tegea, fuatilia zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, karibuni sana siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika channel yetu, channel pendwa, channel yenye kuletea mambo mazuri yanayohusu dini yetu tukufu ya Kiislamu, pamoja na kuchanganua mambo ya imani zingine tofauti tofauti hapa na pale, yani dini tofauti tofauti ikiwemo Ukristo, Ubudha, Panjape, Hinduism na hata zingine bado, hata zile bado zinazuka bado tuna discuss hapa, lakini hatu discuss kwamba kusema kwamba ni za haki, hapana.
Hinduism na Judaism.
Tuko hapa kupeperusha bendera ya Uislamu, na vile vile kija mtu na ubishi wake au na hoja zake tuna discuss ama tunajadiliana kwa njia nzuri kama ilivyofundishwa katika Qur'ani na vile alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Tunasema alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Yani lazima tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Niko na ndugu yangu Sheikh Yusuf Muhammad, na si mgeni kwenu, mmemzoea katika chaneli yetu. Tunasaidiana naye katika ujenzi wa msikiti ambao mnauona nyuma yetu, na pale tumefikia sasa hivi tupo katika ujenzi wa nyumba ya imam pamoja na vyoo pamoja na sehemu ya udhu kama unavyoona hapo, insha Allah, na mambo yanaenda vizuri, tunashukuru alhamdulillah. Leo ni siku ya Ijumaa, Friday.
Naam. Friday.
Wengine wanasema furahi day, wengine nao wanasema ni Good Friday.
Furahi day.
Sasa hii siku sisi Waislamu huwa ni siku kubwa sana kwetu kwa kuwa ni Idi, ni Idi ndogo, na huwa tunajumuika kila siku, siku ya Ijumaa katika misikiti, na hata wasiokuwa Waislamu wanaelewa kwamba Waislamu siku hiyo ni Ijumaa.
Naam.
Wanaamini, wao huamini kwamba Waislamu huabudu siku ya Ijumaa peke yake, lakini ibada kwa Muislamu ni kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa. Kama unavyosikia jina lenyewe katika lugha ya Kiarabu Jamaa, Yaani watu kujumuika pamoja, hiyo ama lugha yenyewe imetokana na watu kujumuika pamoja, kama vile sisi Waislamu tunavyojumuika msikitini na sehemu zinginezo kwa ajili ya sala ya Ijumaa.
Naam.
Shekhe, hii siku ya Good Friday, Ijumaa njema kama wanavyosema, uzuri wake ni nini kwao wao?
Naam. Ndio. Sasa hapo stadhi, hawa jamaa kwanza wanakwanga wamechemsha hii siku kwao, kwa ubora wao wanasema wao hii ni bora sana kwao, ndio wakaita Good Friday, yani Friday nzuri.
Naam, ndio. Friday.
Nzuri kivipi? Kwa sababu hapa tunaenda kuzungumzia kifo cha mtu,
Uzuri wake ni kufa kwa mtu.
ni kufa kwa mtu. Waliua mtu Ijumaa, wakaita Ijumaa nzuri. Kwa hiyo na lazima waipange pange ikuwe ni Ijumaa, maana huwezi peleka Jumapili ama Jumatatu ama Jumanne, la, inakuwa ni Ijumaa.
Ni lazima iwe Ijumaa. So, mpenzi mtazamaji, ukitazama katika sherehe nyingi za Wakristo, wao wamepanga tarehe na kwenye kalenda wao tunajua kwamba Christmas ni tarehe 25.
Naam, samahani. Naam, naam.
Tukitoka Christmas tunaenda Good Friday.
Kuna mwaka mpya. Kuna
Sio, samahani. Tukitoka Christmas tunaenda Boxing Day. Zinafuatana tarehe 25 tunaenda 26, alafu 27 hakuna sherehe.
Na 26, 27. Wanafunga.
Hapo wanaweka pause kidogo mpaka mwaka mpya tarehe 1 Januari.
Ndio.
Yaani hizo ni tarehe ambazo zimewekwa, hizo hazibadiliki. Lakini hata haijalishi kama Christmas itakuwa Jumatatu, itakuwa Jumanne, bora ni tarehe 25.
5.
Lakini tukija katika siku ya Good Friday huwa hakuna, lazima hakuna tarehe maalum, lazima iwe Friday, yani siku ya Ijumaa.
Tarehe maalum, lakini siku lazima iwe maalum. Naam.
Siku hii mpenzi mtazamaji, kama wewe ni Muislamu hujajua habari zake, Wakristo wanaamini kwamba siku hiyo alisulubishwa Nabii Isa, yani Yesu mwana wa Mariamu, amani iwe juu yake, na wanaamini kwamba alisulubishwa kwa ajili ya dhambi zao.
Alayhi salam.
Yani wao wanaweza wakafanya lolote lile watakalolifanya, lakini dhambi zao pale msalabani zikafutwa ama zikabebwa na nabii asiyekuwa na hatia, yani kwa imani yao.
Kwa imani yao, lakini wasije wakatuelewa vibaya, ni kwa imani yao.
Kwa imani yetu sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 4 157, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qawlihim inna qatalna al-masihu Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum.
Naam, naam. Bin Maryam masalahabuhu
Yani kuna watu walikuwa na madai ya kusema sisi tulimuua Nabii Isa, sisi tulimuua Yesu.
wanadai
Lakini Mwenyezi Mungu anafuta kauli yao, hawakumuua walakin shubbiha lahum, kwamba walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Kwa hivyo hii siku kusema kwamba Nabii Isa amesulubiwa, kwanza hiyo ni hatia.
kwanza ni hatia, pili ni mfumo egemezi uliotengenezwa na waliotaka kukaa bure bila kuchoka kwa sheria za Mwenyezi Mungu.
Hawa bwana hawa walikuwa wanatawala enzi hizo, Warumi.
Naam.
Inasemekana Warumi hao ndio waliomsulubisha, yaani serikali ya Kirumi. Na tumeweza kutazama katika vipindi ambavyo vilipita kwamba kulikuwa ni kauli ama ni shura, walikaa wazee, mmoja akapendekeza yule ambaye ni Kayafa akasema yafaa.
Kayafa akapende, tulikuwa tumeishiaishia maeneo hayo.
Tulikuwa tumetajataja. Kama mpenzi mtazamaji hujaona, jaribu kutazama katika video ambazo tuliweka hapo awali zinazohusu msalaba. Tukaona kwamba ilikuwa ni pendekezo ama ni kauli ya bwana Kayafa kupendekeza kwamba Nabii Isa afe ili lisiangamie taifa.
Ndio. Taifa zima, yani taifa liwe na amani.
Sasa serikali ambayo ilikuwa wakati huo wa Kayafa ilikuwa ni ya Kirumi, na hawa mabwana baada ya kutawala watu kimabavu, kuwatawala yani wakoloni wale, walikuja kutawala watu baadaye kiimani.
Naam. Kabisa.
Leo ndo maana utakuta kuna mfumo unaitwa Roman Catholic. Yani hawa ndo wale wale Warumi.
Kwanza hawa watu ni wajanja. Walipoona kivita kutumia silaha na nini iwezekani, wakaja kwa mfumo wa kidini.
Ndio. Naam.
Imani ikaongezwa ikawa sasa ni ya kidini. Kwa hivyo wewe lazima uamini kwamba Yesu kauawa kidini, kafa kwa ajili yetu sisi kidini. Na imani hiyo sasa ndio kusoma katika kitabu cha Warumi 1:7 mpaka 8.
Acha nikusomee, sema tu. Na mimi Biblia hapa tuko na vitabu.
Ziko.
Kuna Biblia hii moja hii Inaitwa Biblia Habari Njema kwa Watu Wote, yenye vitabu vya Deuterokanoni.
Hii kiboko.
Hii inamuita Yesu Mheshimiwa. Na kuna nyingine hii pia hapa ambayo Biblia Takatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Tunasoma katika kitabu cha Warumi, Imani hii ya Warumi 1:7 mpaka 8.
Ndio.
Inasema 1:7, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu na kuitwa kuwa watakatifu, neema na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi.
Naam. Ehe. Ndio.
Maombi na shukurani inaendelea huku chini sasa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu wangu kwa njia ya Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa sababu imani yenu, yani nyinyi Warumi, imani yenu inatangazwa duniani kote.
Ehe. Dunia kote. Kwa hiyo imani ile ya Warumi na vile wanavyoamini Warumi, itikadi yao sasa imeletwa duniani kote kwa kila kiumbe yule atakayeipokea.
Ndio. Alafu hata hawa wasiokuwa Wakatoliki walipofanya kuprotest, yani walipofanya upinzani, wakaitwa Protestants.
Ndio.
Walipoondoka kujivua katika mama yao, kwa mama yao Katoliki, hawakuacha mila zao zote, walienda
Haiwezi achika.
Katoliki ni mama yao.
Ni mama.
Wanasema kuna ile inaitwa Apostles' Creed.
Ndio.
Kuna sehemu hata ndugu zetu wa Kikuyu huku, kuna makanisa huku na wapi hapa, wanasema kwa sauti kidogo chini, sija kanipiga mawe.
Naam. Ndio. Maana tuko Kikuyuni.
Wanasema nijitikitie kanitha mutheru mugatholiko,
Eh? Aha.
naamini kanisa takatifu Katoliki.
Katoliki.
Na wewe uko Anglican, uko PCEA, lakini unakiri kwamba ile imani hii ambayo tumesoma hapa katika Warumi
Ehe. Unaikubali.
unaikubali.
Kwa sababu ndio mama. Hata kama utajenga nyumba ya mabati mama ni ya nyasi, lazima ukubali huko ndo umetoka.
Sasa turudi pale katika hoja yetu ya msingi ya siku ambayo inaitwa Good Friday.
Naam. Good Friday.
Good Friday tumekwisha kuona katika Qur'ani kwamba wale bwana walikuwa wakidai kwamba walimuua Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu akafuta kauli yao, anasema na kwa ajili ya kauli yao ama kwa ajili ya kusema kwao kwamba sisi tulimuua Nabii Isa, Yesu mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa Nabii Isa.
Wala hakumsulubisha. Naam. Naam.
Na Qur'an inaendelea kusema kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kuwa kwamba wamemuua Nabii Isa.
Naam, ni shaka.
Tunaambiwa hawakumuua wala hawakumsulubu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Naam. Aliwa.
Kwa hivyo sasa tukirudi katika Biblia kuchunguza maneno haya ukweli wake, ama hii shaka ambayo Mwenyezi Mungu anazungumzia katika Qur'ani, hii siku yenyewe kwanza tunaambiwa ilikuwa ni maandalio ya Pasaka.
Naam, maneno mazito hayo. Ndio.
Na ndio wanaandaa Pasaka. Pasaka sio nyingine, ni kuanzia leo mpaka Jumatatu.
Naam.
Kipindi hiki kwao kinaitwa Pasaka.
Hiki ndio ni Pasaka.
Na tukirudi katika kitabu cha Biblia, tuwape andiko moja kuhusu Pasaka. Pasaka je, ni kifo cha Yesu? Ni kufa na kufufuka kwa Nabii Isa? Au Pasaka ni nini?
Lakini kwanza ujue kwamba hii Pasaka hii imepandikizwa jina lingine, inaitwa Easter.
Hiyo Easter, unajua Easter ndio wanaita Easter Monday.
Ndio tunakuja hapo.
Na ukija kuangalia Easter, Ishtar.
Ishtari, Easter, Febrata, Semiramis ni jina la mtu mmoja, Mungu mke.
Huko utaumiza sana kwanza.
Tunaenda polepole.
Naam.
Sasa kulingana na hii, turudi kwanza katika Kumbukumbu la Taurati, ama tuende moja kwa moja kwa sheria za hii Pasaka inatakana namna gani?
Kwanza tuangalie Pasaka maana yake nini na sheria yake ilikuja wakati gani?
Ndio.
Maana mimi ninavyojua hata Nabii Isa kibibilia ama Yesu alisherehekea.
Sana.
Tena wanafunzi wake ndio waliomuuliza, Bwana, Pasaka ndo hiyo,
Mambo vipi?
unataka tukuandalie wapi uile Pasaka?
Tutenda hapo.
Uile nini?
Pasaka kwanza tuanze huko walianzisha.
Sasa kama Yesu mwenyewe kala Pasaka alafu nasema ni kufa.
Sasa 16:1 Kumbukumbu la Taurati.
16:1 kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
Niko hapo. Karibu sana.
Aha. Tuko hapa polepole. Tunakula neno.
Alafu wewe unasherehekea nani?
Pasaka.
Pasaka. Mimi. Ai, na sasa nasherehekea nini?
Njoo kidogo.
Kwa hiyo usherekei wewe.
Njoo hapa. Njoo kidogo. Simamia hapa katikati hapa.
Ah, nasimama hapa.
Ndo pale kuna watazamaji wetu.
Wanakuangalia.
Kwanza sema unaitwa nani?
Na mimi.
Wewe ongea tu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Wanjau.
Wanjau. Ni Mkristo? Aha. Hasa sisi Waislamu huwa tunasherehekea sikukuu inaitwa Idi. Idi inapatikana katika kitabu hiki 16:14 ambacho kinasema kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati 16:14 inasema, nanyi mtafurahi katika Idi yenu, nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na binti yako na mtumishi wenu.
14.
Yaani imetaja vitu vingi tu hapa, lakini nasema siku ya Idi.
Idi.
Sasa lakini kuna sherehe nyingine hapa ambayo inaitwa Good Friday mpaka Easter Monday. Unaitambua vipi wewe?
Mimi kulingana na mwito wangu hakuna kitu kama hicho mimi husema ati nasherehekea, kwa maana wanasema ati ndio wakati Yesu alipokufa.
Aha.
Na sasa kuna kitu moja yenyewe Yesu alikufa wakati huo, wakiamini wao wenyewe, lakini sio mimi.
Wewe uamini?
Mimi siamini, kwa maana kama wewe ulisaliwa mara ya kwanza, husaliwagi o mwaka.
Na wewe ni Mkristo? Kila mwaka.
Husaliwagi kila mwaka. Ulisaliwa moja na ya kutosha, na utakufa mara moja.
Na utakufa mara moja. Aha.
Kwa hivyo kile kinasherehekewa hicho ndicho mimi siamiani naye, hata kama mimi ni Mkristo, kwa maana najua alisaliwa siku moja kama mimi nilisaliwa, na kukufa ni siku moja.
Ndio. Moja.
Sasa mwaka kwa mwaka ni kumaanisha sasa hata kama ni mtoto wako wewe umezaa, kwani anasaliwa mwaka hii, anasaliwa mwaka ingine, anasaliwa mwaka ingine, si alisaliwa mwaka moja tu hiyo ya kutosha?
Kwanza sisi Waislamu hatuamini kwamba Yesu kwanza akasulubiwa. Hilo hapana, kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu wa haki na Biblia inakataa kuua mtu mwenye haki kwa ajili ya dhambi za mtu mwingine, sababu kila mtu anaambiwa na kila mtu atauchukua
Na mnyenyekevu simuue. Mzigo wake mwenyewe siku hiyo ina gani?
siku hiyo inakuja. Ndugu yangu, kuwa Muislamu, kuwa Muislamu tena bila kulazimishwa.
Yaani wewe mbona Muislamu mzuri tu.
Msikiti ndo huo, naona msikiti tushawajengea msikiti. Waislamu wamewajengea msikiti. Alhamdulillah. Yaani shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Kwanza niende nifikirie, kwa maana jambo lolote liko na kufikiria.
Hey, jao, jao, hey. Ndio.
Usije ukafanya jambo alafu ukuje kuregret. Waelewa? Kwa hivyo niende na uzinagu siniambie ni mzuri ama sio mzuri, namna hiyo.
Lakini kama unaenda kufikiria nyumbani, pia ni vizuri uite mkeo na watoto wako, mjaribu kudiscuss, mjiulize, hivi Yesu alikuwa na dini? Hivi Musa alikuwa na dini? Hivi Nabii Ibrahimu alikuwa na dini? Kwa sababu asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Mpagani ama kafiri.
Ni mpagani. Kama hawa walikuwa hawana dini, tutasema ni wapagani, wanaudhu billahi min dhalik. Na kama walikuwa na dini, ujiulize ni Ukristo au ni Uislamu au ni Ubudha au ni Mungiki au ni gani?
Ama ni Hinduism ama ni Judaism.
Nimekwambia mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na nataka uende uangalie hawa manabii niliokutajia. Ni homework sasa nakupa. Uende ujaribu kuchunguza.
Ta rĩu tondũ no thomaga mbuku ĩno rĩ, harĩ wĩtĩkio ũmwe njĩtĩkĩtie ta rĩu. Ta rĩu niĩ rĩ, hakwa rĩ, ndĩ wa nguo ndaihu.
Yaani wewe ni wale mnavaa mavazi marefu.
Mavazi marefu.
Wanawake wa kwenu wanavaa, wanajistiri kama Waislamu. Aha.
Wanavaa hivyo. Tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩ, Ezekieli 16 rĩ, nĩyo yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkaga ngĩkuona wĩ thakame-inĩ ya rũrĩra rwa wĩhia, ngĩkuoya ngĩkwĩhumba nguo ciakwa iria ndaya, tũkĩrĩa kĩrĩkanĩro ũgĩtuĩka wakwa na niĩ ngĩtuĩka
Wako.
waku. Nĩguo mbuku ĩreka atĩa? Ĩroiga. Rĩu rĩrĩ, wĩtĩkio ũrĩa wakwa rĩ, Nĩkĩo ũiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka wĩtĩkio kana na mawĩtĩkio ta marĩa marĩ kuo kana ta ũhoro wa thigũkũ ũrĩa ĩraceherwo kana ta Jesu rĩ, nĩkĩo ngwaragia ũguo tondũ rĩrĩ, ta rĩu wĩtĩkio wakwa rĩ, nĩ wonekaga wĩ tofauti na mũndũ wa ta mũndũ ta mũgathoriki, mũndũ ta Full Gospel, tondũ rĩu rĩrĩ, okorwo njĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũrĩa wa gwĩkĩra nguo ndaihu rĩ, na nĩ ũkuona marauga atĩ ũke oro ũrĩa ũhiana.
Na arĩa angĩ.
Yaani wao wanasema, yaani ndugu yetu katika dhehebu lao wanavaa mavazi marefu wanawake, na wanaume pia wanajistiri vizuri. Lakini anasema kwamba Wakatoliki na wengine wanasema we Mungu haangalii mwili, mavazi nini, we njoo kama ulivyo, si ndio?
Na haiwezekani,
Ndio maana wanavaa miniskirt na wanakuja kanisani.
Unaweza vaa
kwa maana kwa kila dini lazima iwe na katiba yake, kama vile mumeamini nyinyi Waislamu,
Naam.
kuna labda kuvaa kofia na mavazi wakati mnafanya hivi na vile, sivyo? Nasi tumeamini o ta ũguo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũreganagĩrwo na andũ aya tondũ rĩrĩ, ndũngĩhonoka ũmũthĩ rũciũ ũkorwo wĩ mũgũu. Wagĩrĩire wĩtĩkio ũrĩa rĩ, ũrũmie kuma rĩu kinya matukũ ma thutha.
Na thutha.
Tondũ rĩrĩ, kaĩ wĩhia ũciaragwo nĩkĩ? Wĩhia ũciaragwo nĩ mũikarĩre wa maũndũ.
Nĩma.
Tondũ rĩu rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩekĩra kamini skirt nĩma, na nĩ mwarĩguo, githĩ tiguo?
Ĩĩ.
Mũndũ nĩ mũndũ.
Ĩni.
Na ciĩga cia mũndũ rĩ, nĩ cia mũndũ, githĩ tiguo?
Ĩĩ, nĩma.
Na nĩguo mbuku ĩno ĩrauga rĩ, mũtikanatharanie, nĩma.
Ĩĩ.
No rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩagũikarĩra njaga rĩ, mũthuri mũrata rĩ, mũndũ ũcio githĩ ndagĩgũikia oro magerio-inĩ?
No kũhiũkĩrwo tondũ rĩrĩ.
Rĩu rĩrĩ, ũngĩgĩcoka ũkĩnjĩre atĩ ũhoro wa na atĩ nĩ ngoro, kaĩ ngoro ĩngĩthiĩ nakĩ ĩtakuĩtwo nĩ mwĩrĩ wĩ wothe?
Ndĩngĩthiĩ.
Tondũ rĩu we rĩ, wĩtagwo Ramadhani, githĩ guo? Ramadhani nĩ njuĩrĩ, kĩongo, matũ na magũrũ. Ũcio nĩwe mũndũ ũcio wĩtagwo arĩ ũguo, githĩ tiguo?
Ĩĩ.
Tondũ ombĩtwo nĩ ciĩga ici ingĩ, moko, maitho, magũrũ na kĩrĩa kĩngĩ, igathondeka Ramadhani.
Nĩma. Nĩma.
Rĩu rĩrĩ, angĩgĩtuĩka Ramadhani atĩa angĩkorwo atĩ kũgũrũ gũtirĩ ho gũikare ta mũikarĩre ũrĩa kwagĩrĩire gũikare ta Ramadhani? Kĩongo gĩaku kĩagĩrĩire gĩikare ta Ramadhani, no ndũngĩkiuga atĩ kĩongo gĩkĩ ngũkĩruta gĩtuĩke kĩa mũndũ ũngĩ, gĩkage maũndũ mangĩ, no mwena ũyũ ũngĩ ningĩ rĩ, wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ. Haiwezekani hivyo. No kinya ũrũgame na mũsimamo kĩ?
Ũmwe.
Ũrũgame na mũsimamo ũmwe atĩ kuma rũcuĩrĩ rwaku rwa kĩongo umekubali wewe ni Muislamu, kuma rũcuĩrĩ kinya kũgũrũ. No ndũngĩkiuga atĩ wĩ Muislamu kĩongo no kũgũrũ rĩ ti kwa Mũithĩramu ũrĩa kwenja.
Rwenja.
No kinya ũtoboke as a whole, tondũ ũngĩthamba maitho uge nĩwethamba mwĩrĩ.
Acha.
Na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngabikirie, ndikanahaie kũrigireti ũndũ, tondũ okorwo kũrĩ ũndũ thũire niĩ hakwa niĩ mwenyewe nĩ gwĩka ũndũ kinyume na gũkararania na mũndũ. Ũndũ ũcio tiguo. Githĩ ndwonire ndarehe mbaũ haha? Nĩwonire ndakwĩra reke njoe ndware harĩa, tondũ ndingĩenda handũ tũngĩkararania na mũndũ, tondũ niĩ kũringana niĩ na mũmbĩre wakwa ũrĩa niĩ njugaga, niĩ nyũmbĩtwo njĩke wega, ũndũ ũrĩa ndingĩhota njugaga nĩ ngũhota, na ũrĩa itangĩhota tũtingĩaria nawe haha atĩ nĩ ngũhota, atĩ ngwĩrage ndĩna kĩndũ na ndirĩ.
Acha.
Acha, niĩ ndingĩkũrĩithia njaro cia mũthemba ũcio. Nĩ hote kũrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe rĩtwa rĩu njĩtagwo, ndĩrĩrũgamĩrĩre, no ndingĩtwa njaũ rwara na kĩongo ti wa njaũ. Acha, kaba kwaria kũrĩkia.
Karibu sana ndugu yetu,
Asante sana.
Karibu
karibu sana.
Asante sana.
sana, karibu sana.
Huyo mzee ako na maneno mazuri sana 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 sana.
Mazuri sana. Na tutamwita siku nyingine tuwe tumekaa chini.
To discuss.
Maana saa hii.
Nĩ tũrĩaria.
Sawa.
Ni.
Kwaria rĩ,
Sawa.
Naam.
Haya, karibu sana. Kwa hivyo shekhe, tuangalie hii siku, maana kuna mkanganyiko mkubwa sana.
Naam. Mno.
Kwanza tuangalie siku hii ilikuwa ni siku gani, na je, kufa na kufufuka kwa Yesu kibibilia ni kweli ama ni uongo?
Ndio.
Kwa sababu lazima tupate ushahidi wa kutosha.
Naam.
Lakini tukipata kwamba kuna habari zenye kupingana, basi hii kwenye mahakama huwa ushahidi huo unafutwa na kesi inatupiliwa mbali.
Zenye kutatanisha bimana kabisa. Ndio. Dismiss case. Sasa hapo hakuna kesi.
Sasa kulingana na kitabu cha Luka, Marko, Ukimwangalia Marko, habari zake ni tofauti sana kulingana anavyoripoti.
Naam.
Ilikuwa ni saa ngapi tukio hili lilitokea? Ilikuwa ni saa ngapi? Lakini ukija kusoma katika kitabu cha Marko nafikiri 15
Naam. Moja.
21.
Ungechukua hii.
Hii ni mzuri eh?
Hii noma.
Hii nzuri sana.
Watupe habari. Na kabla hujasoma, wewe endelea kufungua.
Ndio.
Mimi hapa nahoji.
Na nishafika, endelea kuhoji.
Huyu mtu anayeitwa Luka, mi huwa simlaumu saa zingine.
Luka.
Maana yeye alikuwa ni kachero. Katumwa aende atafute habari fulani, uhakika wa mambo hayo.
Ndio.
Na alipofika na kachunguza, ndiye naye akakaa chini kumripotia yule aliyemtuma.
Theofilo.
Ampe habari na hata mimi nami nimeonelea niandike. Kwa hiyo alichoambiwa Luka ndicho hicho alichoandika.
Ndio.
Kwa hiyo Luka kwanza si mfuasi wa jambo hilo, bali alikuwa akifanya kazi ya mtu mwingine.
Sawa sawa.
Naam.
Inasema hivi.
Labda tuwasomee kwanza hiyo Luka 1:1, ndio usifunike hapo. Ndio wajue hilo neno tunaongea ni kweli au uko kwa Marko?
Unajua huyu ni Marko kwanza. Niko kwa Marko.
15:21.
Kwanza tuangalie Marko anasemaje,
Tutaenda kwa Luka.
na kisha tutakuja kwa Luka tumkague Luka anasemaje, na Yohana vile vile, hata na Mathayo ikiwezekana.
Tuende kwa Yohana. Naam. Wote.
Sasa inasema 15:21 kitabu cha Marko.
Ndio.
Walipokuwa njiani walikutana na mtu mmoja aitwaye Simioni, mwenyeji wa Kurene. Yeye alikuwa baba yao Alexander na Rufo. Na wakati huo alikuwa akitoka shambani. Basi wakamlazimisha achukue msalaba wa Yesu, kisha wakampeleka Yesu mpaka mahali paitwapo Golgotha, maana yake mahali pa fuvu la kichwa. Wakampa divai iliyochanganywa na manemane, lakini yeye alikataa kunywa.
Ndio.
Basi wakamsulubisha, wakagawana mavazi yake kwa kuyapigia kura, nani angepata nini.
Naam.
Ilikuwa saa 3 asubuhi walipomsulubisha.
Huyo ni Marko.
Huyo ni Marko anasema ilikuwa yapata saa 3 asubuhi walipomsulubisha.
Msulubisha. Hapa kuna hoja ya msingi. Hoja hii inakuja. Huyu jamaa alikuwa anatoka mashambani, sio ni kulimia migomba ama ndio alikuwa anakatia.
Hiyo ni Simioni Mkirene.
Simioni huyo. Akapita ajui tukio gani linaendelea pale.
Kaambiwa njoo
Wakamkamata wakamwambia, wewe njoo bwana, beba huu msalaba wa nani?
wa Yesu.
Kwa hiyo Yesu hapa sasa hivi hana msalaba.
Ndio.
Msalaba wa bwana nani?
Na Simioni.
Na Simoni. Ni sawa sawa na ukutane na polisi, umebeba mzigo wa wizi. Alafu apite mtu mwingine ambaye beba huu, nani mwizi pale?
Yes, ndio unajua unaambiwa handling stolen goods. Ukipatikana na mali ya wizi, wewe ndo unakuwa kwanza kwenye hatia kwa sababu umepatikana na mali yaliyoibiwa.
Ya wizi. Sasa hapa tunakuta amesaidiwa ule mzigo aliokuwa nao, maana sasa hivi jamaa mzigo hana.
Ndio.
Safari kaendelea. Sasa kama ilikuwa ni saa 3 asubuhi kwa imani ya wenzetu, huyu Yesu huyu wanaosema kafa kwa ajili yao, alikuwa pale kwa ule msalaba saa 3 asubuhi. Huyo ni Yesu. Kihesabu, kimazingira na area ile ambayo walikuwa. Kwa hiyo Marko aliona kabisa ilikuwa saa 3 asubuhi. Na ukiendelea mpaka chini chini mpaka ufike 36, anasema ilipopata saa 6 mchana kakata roho. Unaona eh? Huyo ni Marko anaripoti.
Ndio.
Lakini ajabu ya kwamba tuna mwandishi mwingine naye noma. Huyo hana habari ya tukio hili hata. Ana mambo yake peke yake.
Ndio.
Huyu Yohana huyu. Yohana 19 mstari wa 14 kuna majambo.
Ndio. Yohana 19:14.
Hapo kuna majambo na majambus hapo.
Ndio.
19.
14.
Na huyu ndio yule mwanafunzi mwaminifu sana kwa Yesu.
Inasema ilikuwa yapata saa 6
Saa 6 ndio.
mchana, siku ya maandalio ya Pasaka.
Safi.
Pilato akawaambia Wayahudi, tazameni mfalme wenu.
Ndio.
Wao wakapaza sauti, muondoe, muondoe, msulubishe. Pilato akawauliza, je, ni msulubishe mfalme wenu?
Ndio.
Makuhani wakuu wakajibu, sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Safi.
Hapo Pilato akamtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Sulubiwe.
Na hapa tunasikia shughuli hii inafanyika saa 6 mchana.
Mchana. Hapa ni mahakamani. Saa 6 mchana. Na kuna Yesu wa saa 3 asubuhi kulingana na Marko.
Kulingana na Marko.
Kwa hiyo labda hawa ndugu zetu kwa roho safi tu na kwa mjadala mzuri watuambia alikaa pengine dakika 50 wakamuondoa, inaweza kuingia akilini. Lakini inasemekana saa 3 asubuhi alikuwa amesulubiwa tayari.
Sasa unajua kitu kimoja ni kwamba ndugu zetu wale Wakristo wanachanganyikiwa kwa sababu kwanza mahakamani kulikuwa na Yesu wawili.
Naam. Ndio.
Kulikuwa na mmoja anaitwa Jesus Barabbas na kuna mmoja anaitwa Jesus the Christ. Yaani Jesus, ukisikia Jesus Barabbas, yani Yesu mwana wa baba na Yesu aitwaye Kristo.
Ndio. Kristo. Kristo.
Nasikia aitwaye Kristo.
Kristo.
Aitwaye Kristo kwanza, Kristo maana yake ni mti wa mafuta.
Naam.
Lakini ndugu zetu hao mpaka leo wamechanganyikiwa kwa sababu Yesu waliokuwa naye leo wanamuita mwana wa baba, yaani Barabas.
Mwana wa baba. Barabas. Sio yule sasa mtoto wa Mariamu.
Sio yule. Sasa hapa kuna mchanganyiko mkubwa sana.
Hapo sasa. Naam.
Sasa tukisoma katika kitabu, samahani, kitabu cha Mathayo 27:17 ndo habari hizo za hawa Yesu wawili zinapatikana.
Mathayo 27:17.
Maandiko yanasema hivi: hivyo watu walipokusanyika pamoja, Pilato akawauliza, mwataka nimfungue yupi kati ya wawili hawa?
Hawa.
Yesu wawili hawa, Baraba ama Yesu aitwaye Kristo?
Hawa. To.
Tena Biblia zingine nzuri za Kiingereza, kwa sababu watu wana kama tunapandikiza vitu, inasema Jesus Barabbas or Jesus the Christ.
Kwanza Kwa hiyo hawa ni Yesu wawili tofauti.
Ndio. Kwa hivyo
Yesu mtoto wa baba na Yesu aitwaye Kristo.
na kuna Yesu aitwaye Kristo. Makristo ni wengi. Kwanza hapa kulikuwa na mmoja tunaambiwa katika hawa ambaye alikuwa amejidai yeye ni mfalme.
Ndio.
Akasema huyu tukimwacha hivi hivi watu wote watamfuata.
Ndio.
Na ndo pale alishurutishwa na kwa Pilato, anaulizwa kwa Herode, sijui anaulizwa wewe ndiwe
Wewe mfalme wa Wayahudi.
mfalme wa Wayahudi?
Kwanza aliulizwa wewe ni mwana wa Mungu, mfalme wa Wayahudi.
Akasema wewe ndo mnasema wewe.
Akasema wewe ndio umesema bwana.
Kwa sababu kuna mtu alikuwa anataka kuhukumiwa kwa madai ya kujidai kwamba yeye ni mfalme.
Yes.
Yaani hii inaitwa ni treason.
Kwa kosa la jinai. Hey.
Yaani hata serikali ya Kenya ukisema mimi ndo president wa Kenya na hujaapishwa,
Noma. Yaani noma.
habari zake ni ndefu ndefu.
Habari zake kubwa zinahitaji mjadala mrefu.
Kwa hivyo kwa ufupi hapa tumeona kwamba Marko anasema saa 3 Yesu amesulubiwa.
Ndio.
Yohana anasema hapana, saa 6 mchana Yesu anauma raundi kule mahakamani kwenye corridors of justice.
Jamaa kokotini. Jaji ndiye anajitayarisha kukalia kiti. Sasa hili ndilo tatizo.
Alafu kuzungushwa kwa Pilato, Herode, Pilato, Herode, bado muda unasonga, haiwezi kuwa bado ni saa 6.
Naam.
Kwa hivyo tena kutoka pale Biblia inatuambia eti akajichukulia msalaba wake sasa tena mpaka fuvu la kichwa. Kutoka kwa Pilato mahakamani mpaka fuvu la kichwa
Alibeba mwenyewe.
ni mbali tena.
Sio karibu.
Sasa alafu tuna nyimbo tulikuwa tunaimbishwa zamani kanisani, alianguka mara tatu kuelekea Goligotha.
Naam. Golgotha.
Alianguka mara ngapi?
Na mtoto na Luka ndiye ameripoti hiyo peke yake.
Ule
Mambo ya mara tatu ni Luka peke yake.
mzigo mkubwa mzito. Kwa hivyo lazima hapo kama kweli ulifanyika, kuna mtu alisulubishwa, na haiwezi kuwa hata saa 6, labda saa 9 huko, kwa sababu pia kusafiri na ule mzigo, na kila siku wanabeba misalaba huko wakipita, wanasema tena ni sijui ni Jumapili ya msalaba, sijui ni nini
Yaani huu ni msiba. Ndio maana siku ile tukasema huo msalaba huo ni kifo cha laana.
cha laana.
Tukazungumzia mambo hayo kwa urefu tu kwamba kitabu kinakataa yule aliyekaa pale kalaniwa na Mungu. Lakini sasa katika Biblia tunakuta hata hii sherehe yenyewe hatukatai hiyo Pasaka hiyo kwa Wayahudi ilikuweko, lakini si ya kuua mtu, ilikuweko na ilikuwa na masharti ya kula, unaona, na kuchinja, sio hivi hivi. Ndio maana tukaanzia Kumbukumbu la Torati 16:1 ambaye sasa tulikuwa tunapata habari ndio waje uruhusiwe kuchinja ilikuwa nini hii.
Kumbukumbu la Taurati kwanza, tusome tu kwanza tuweze kuona 16, tuweze kuona hizi habari za Pasaka.
Naam.
16:1 inasema hivi, Kumbukumbu la Taurati: adhimisheni mwezi wa Abibu kwa kufanya Pasaka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu, maana katika mwezi huo wa Abibu Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliwatoa Misri.
Naam. Ndio.
Wakati wa usiku mtatoa sadaka ya Pasaka kutoka mifugo yenu ya kondoo au ng'ombe kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, mahali ambapo Mwenyezi Mungu atachagua pakae jina lake.
Atapacha. Ndio. Si kila mahali, ni sehemu maalum.
Sio kila mahali. Alafu pia kumewekwa utaratibu wa kuila nyama yake, namna ya kuichinja, achinjwe vipi, aliwe vipi. Lakini leo bwana, Pasaka huyu Sijui kwanza.
Tena walaji tutasoma hapo, ndio sio kasema nyinyi mnapandikiza. Katika kumla huyo Pasaka unaambiwa kwanza anunuliwe muda wa siku 10 nyuma, bi maana kabla hajafika tarehe 14 ananunuliwa kwanza. Hebu endelea kidogo pale.
Inaendelea kusema hivi, msile sadaka hiyo na mikate iliyotiwa chachu. Kwa muda wa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu, nayo ni mikate ya mateso, kwa sababu mlitoka Misri kwa haraka.
Sasa
Kwa hiyo muda wote mtakaoishi mtakumbuka ile siku mlipotoka Misri. Kwa hivyo wao Pasaka yao ni kukumbuka siku waliotoka Misri, sio kukumbuka kifo cha mtu.
wataikumbuka vipi? Kwa ya kutoka Misri. Sasa wataikumbuka awe na wataikumbuka vipi? 12:1 Kutoka.
Haya, 12:1 Kutoka.
Ndio kukumbuka sasa.
Acha tuone vile kulivyokuwa. 12:1 kitabu ni cha Kutoka, ama ukipenda kinaitwa Exodus.
Ndio.
Exodus, yani kutoka Misri kwenda Kanaani.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akamwambia Musa na Haruni walipokuwa bado nchini Misri, mwezi huu utakuwa mwezi kwenu mwezi wa kwanza wa mwaka
Ndio. Kwa hiyo kalenda ya kibiblia ilianza siku hiyo.
ya kugura hijira.
Kuhama hijira.
Kuna hijira ya Kiislamu ya wakati huu, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna hijira ya Nabii Musa na wana wa Israeli kuhijiri kutoka kwenda Kanaani.
Sallallahu alaihi wasallam. Musa ni kutoka Misri kwenda Kanaani.
Sawa mzee.
Twende mwanangu. Hapo sasa.
Inasema hivi,
Naam.
iambieni jumuiya yote ya Waisraeli kwamba mnamo siku ya 10 ya mwezi huu mtachukua mwana kondoo mmoja kwa kila jamaa mmoja, yaani kila familia, kila jamaa moja.
Ndio. Naam. Ndio.
Kama jamaa moja ni ndogo mno hata isiweze kumaliza kondoo mmoja, itashirikiana na jamaa jirani kadiri ya idadi ya watu wake. Kisha watachagua idadi ya watu wake, kisha watachagua mnyama ambaye kila mtu ataweza kula.
Ndio.
Mwanakondoo huyo asiwe na kilema chochote, awe wa kiume na wa mwaka mmoja.
Ndio. Naam.
Anaweza kuwa mwanakondoo au mwanambuzi. Mtamweka mnyama huyo mpaka siku ya 14 ya mwezi huu, yani mwezi wa Abibu,
Kwa nini aweko mpaka siku 10 hizo hizo aweko hivyo? Pengine amekula majani ya jirani kule.
atwahirike yani.
Sasa ukimfungia ukampa chakula safi atatoherika. Sasa siku hiyo ndio mchinje, maana yeye mwenyewe ni mchanga, si hajangoka ngoka meno, pembe zipo, kila kitu ako sawa. Kwa hiyo sasa after hapo sasa washampata, wamemweka mpaka tarehe 14, inakuwaje? Endelea.
Inaendelea kusema hivi, siku hiyo jumuiya yote ya Waisraeli watachinja wanyama hao wakati wa jioni. Kisha watachukua damu ya hao wanyama na kupaka miimo na vizingiti vya kila nyumba watakamolia wanyama hao. Wataila nyama hiyo usiku huo huo, baada ya kuichoma wataila pamoja na mkate usiotiwa chachu na mboga chungu za majani.
Naam.
Sasa leo bwana kachumbari bwana.
Kuna alafu sasa hii mboga chungu ni managwe na sijui ile ya kutoa maziwa ile ya sungura ile.
Mchunga.
Ilikuwa inachemshwa inakamuliwa yale maji.
Ndio.
Kisha kamuliwa yale maji sasa kikamuliwa hiyo maji ndio inakaushwa sasa, unakula na ile mikate mikavu ambayo imetengenezwa na unga huu tunaita yata wa kusagwa kwa mawe na hakuna mafuta. Sasa ukienda mstari wa 12 unaambiwa watamula hivi tena kwa masharti fulani. Hakuna mwanamke wala ni hapo, yani wanakula wazee.
Ndio. Sasa inasema hivi, mstari wa 9, imekatazwa kuila ikiwa mbichi au imechemshwa kwa maji
Ndio, hakuna kula mbichi kama ile wazee wamezoea kung'oa figo wanakula.
au chemsha
Hakuna kuchemsha.
au kuchemshwa kwa maji, bali lazima ichomwe yote pamoja na kichwa, miguu na nyama zake za ndani.
Ndio. Na matumbo ni nyama choma.
Hali kadhalika msibakize nyama yote mpaka asubuhi.
Ndio.
Nyama yote itakayobaki hadi asubuhi mtaiteketeza motoni.
Ndio. Inaliwa.
Mambo ya kuweka kwenye friji, hiyo sio Pasaka, sio utaratibu wa Pasaka.
Inaliwa vipi sasa? Maana hapa lazima tuwe na nguo nzuri. Sio kula tu hivi hivi. Nguo nzuri.
Masharti haya ndo tunataka kuyajua kama kweli wanafuata walaji wa Pasaka.
Ndio.
Inaendelea kusema Hali kadhalika msibakize nyama yoyote mpaka asubuhi. Nyama yote itakayobaki hadi asubuhi mtaiteketeza motoni, na hivi ndivyo mtakavyomla mnyama huyo.
Ndio. Huyo pasa mnyama huyo.
Mtakuwa mmefunga mikanda viunoni mwenu.
Hapa tuna mkanda, wewe msikilizaji na mtazamaji, mkanda ipo
So amefunga wapi?
huku ndani ndani huku, unajua ni mchana, watoto wanaona.
Oh.
Mtakuwa hatari sana.
Hiyo ilikuwa inafungwa juu.
Utafunga kwa suruali unafungia juu.
Si kwenye nani? Kwenye kanzu, kwenye.
Si lazima uwe na suruali sasa. Ndio unatia mshipi.
Okay.
Twende mwanangu.
Haya mzee. Inaendelea kusema hivi. Viunoni, mmejifunga mikanda viunoni mwenu, mmevaa viatu na fimbo zenu mikononi.
Fimbo.
Oh, ndo maana wamekuja na fimbo. Tena mtamla kwa haraka.
Na viatu. Nitamla kwa haraka, nyama choma ni mashindano shekh.
Tena mtamla kwa haraka. Hiyo ni Pasaka ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba uwe na viatu, mshipi kiunoni na fimbo, na unamla haraka.
Na fimbo.
Hapa sasa unakuja ile ya Kimasai, unatembea na kisu chako mwenyewe hivi hivi, unaweza kudhulumiwa. Sasa 12:43 ndio noma.
12:43 tunaangalia Pasaka.
Sasa hao waje watuambie Pasaka hii tunaizungumzia hapa ndio wanaila wao ama hii ni gani? Maana hii ni ya kuua mtu, hizi ni ya kula nyama.
Taratibu za Pasaka. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa na Haruni, yafuatayo ni maagizo juu ya adhimisho la Pasaka. Mgeni yoyote hatashiriki kula chakula cha Pasaka, lakini mtumwa yoyote aliyenunuliwa kwa fedha baada ya kumtahiri ataruhusiwa kushiriki.
Kwa hiyo mgeni, wewe ukiwa Israeli, wewe mahali popote wewe ni mgeni, yani wewe ni mgeni. Huruhusiwi kula Pasaka maana ikuhusu. Ni sawa kuwalazimisha watu kusherehekea sikukuu ya Sabasaba ya Tanzania wakati yeye ni Mkenya. Haiwaruhusu. Unaona eh? Kwa hiyo ukiwa mtumwa wewe ni mali ya mtu. Ukiwa sasa tena umenunuliwa kwa fedha, wewe bado ni bidhaa ya mtu. Kwa hiyo ndio lazima ufanyiwe shughuli fulani, sio kukaa na fulana, lazima makasi lazima ipite.
Unaambia yani makasi lazima.
Ikipita ndio naruhusiwa, maana unakuwa sasa original. Ehe.
Inaendelea
Wewe Muhammad, sio unanielewa?
kusema hivi: msafiri yeyote wala kibarua yeyote hata shiriki chakula hicho. Mwanakondoo wa Pasaka ataliwa katika nyumba moja. Hamtatoa nyama yeyote nje ya nyumba alimochinjiwa, wala hamtavunja hata mfupa mmoja wa mnyama wa Pasaka. Jumuiya yote ya watu wa Israeli itaadhimisha sikukuu hiyo. Mgeni yeyote anayeishi miongoni mwenu akipenda kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, ni lazima kwanza wanaume wote wa nyumba yake watahiriwe.
Makasi.
Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao bado wako na mkono wa sweta, hao ni marufuku kwanza kula Pasaka.
Tena mbaya.
Halafu hii Pasaka kwa ufupi sio sikukuu ya watu wote.
Hii ni sikukuu ya Wayahudi kama vile sisi tuko na ile sikukuu ya mashujaa. Si tunayo Jamhuri Day, tunayo. Haiwezi kuwa ni sikukuu ya Uganda hiyo.
Sasa kwa sababu hii mada ni refu na leo tulikuwa tunagusagusa kidogo, kuna maandiko yanasema kwamba na Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi.
Ni ndefu sana hii. 6/4. Siku 6/4.
Yohana 6:4.
Alafu twende ile Yesu akihojiwa.
Wasije wakasema 6:4 inasema hivi: sikukuu ya Wayahudi iitwayo Pasaka ilikuwa imekaribia. Basi Yesu alipotazama na kuona umati wa watu ukija kwake, aliwaambia Filipo, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Kwa hivyo siku hiyo Yesu anaagiza watu waendewe mikate.
Mikate.
Ilikuwa ni sikukuu ya nini?
Ya Wayahudi.
Lakini ilikuwa inakaribia.
Inakaribia, ilikuwa bado ni matayarisho.
Ilikuwa bado. Kwa hivyo kwenye kutayarisha lazima walikuwa wanafanya, tumesikia kuna mikate na kuna mamboga mboga pale, zile chungu chungu.
Mikate lazima ikandwe. Ndio.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajiandaa, ni Myahudi na anajiandaa kula sikukuu ya Wayahudi.
Ni Myahudi. Na sikukuu ni ya Wayahudi. Naam. Sasa hii
Sasa wewe ndugu yangu kutoka Kenya, umetoka Kajiado huko, umetoka Murang'a na huku Nyeri, bado unang'ania kula sikukuu ya Wayahudi ambao wako Israeli na hawakutambui.
Uganda, Ethiopia, na wakuhusu yeye kuhusu hata kidogo.
Huo ni msiba. Kwa hivyo nafikiri shekhe, kufikia hapo kwanza tuteka pause kidogo.
Naam.
Tukirudi katika awamu ya pili tutakuja kuchunguza zaidi Pasaka.
Naam. Tutaichambua zaidi. Hiyo ilikuwa tu ni
Hiyo ilikuwa ni salamu tu, ni salamu.
tunapita.
Leo watasema tunawachokoza, lakini tumewajulisha kwamba, narudia tena ile andiko katika Yohana 6:4 ambalo linasema sikukuu ya Wayahudi iitwayo Pasaka ilikuwa inakaribia ama imekaribia.
Naam.
Basi Yesu alipotazama na kuona umati wa watu kija kwake, Aliwaambia Filipo, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Kwa hivyo hilo ni swali alilouliza Bwana Yesu.
Naam.
Yesu alikuwa na uwezo wa kununua mikate akiwa na wanafunzi wake kwa ajili ya wale watu. Kwa hivyo hilo ni swali Yesu anauliza, tununue wapi mikate? Kwa hivyo na wewe kama wewe ni Myahudi basi jipange ukanunue mikate. Lakini kama wewe sio Myahudi, achia wenyewe nani shughuli yao bana.
Usidandie gari upande wa mbele, utaumia.
Hey, nzuri.
Naam.
Ngoja nisikie na hii inasemaje. Yohana 6:4.
6:4.
Bana hizi Biblia zinanifurahisha hizi.
Ziko nyingi tu.
6:4 inasema hivi. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa imekaribia.
Si ya Wakenya ilikuwa imekaribia.
Pasaka ya Wayahudi ilikuwa imekaribia.
Karibu, karibu dada. Karibu tu usikilize kidogo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe kwenye channel yetu, kumbuka kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili upate notification pale tu tukiweka video mpya inshallah.
Naam.
Tukae salama, tujiepushe na mambo ambayo yanaweza kuchangia kuenea kwa virusi.
Bwana.
Maana mzee ushakula chanjo
Chanjo. Ah, we.
Huko sisi bado tuko sehemu ambayo iko na hewa safi alhamdulillah, lakini ni vizuri kujichunga.
Naam. Hatusemi watu wasichanjwe. Na uchanjwe na ujikinge.
Hapo kwa chanjo mzee, hapo kuna mjadala inshallah, lakini sisi hatutaki kuingilia kwanza serikali na mambo yake na sisi na mambo yetu.
Lazima kuna mjadala mrefu. Na mambo yetu
Sisi hapa tunakuambia tu Pasaka sio sikukuu ya Wakikuyu, sio sikukuu ya Wakenya, sikukuu ya Waafrika, ni sikukuu ya Wayahudi yao.
sikukuu peke yao.
Kwa hivyo kufikia hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kum warahmatullahi wabarakatuh.